Samundu, sijategemea kufanya hivyo, naomba unisamehe.
Mama yangu wewe. Jamani, hekima nikuta kibaya leo. Ngoja niondoke.
Ah. Vipi mzee wangu?
Kama kaa.
Ah, fresh. Ah. Bwana umeadimika sana.
Mimi ndo nimeingia hivi. Unajua nilikuwa nimepata jimama hilo kiasi kwamba ilikuwa halinipi muda hata kidogo, hata kutoka tu nitoke nje hivi labda ni survive nitembee. Sasa nikaona kwa nini ning'ang'anie hapa mtaani? Alafu mchumba ndo kama hivyo kashajitokeza. Umeona? Kwa hiyo sasa nikaona ya nini niendelee kuhangaika kama mtu anakuhudumia asubuhi, mchana, jioni. Yaani wewe kila ukishiba tu humo tu. Yaani hata kama ingekuwa ndo wewe ungeshindwa kuitumia hiyo fursa.
Da. Mwanangu, hivi mtaacha tabia zenu? Sasa umefungiwa na jimama, una uhakika wa usalama wako?
Sasa mwanangu, mtaani kazi yenyewe hamna. Aya, utafanya nini? Umeshaona kuna sehemu pa kupata kula? Kwa nini ukae unazubaa zubaa? Acha hivyo wewe, changamka. Yaani mimi nitahakikisha mpaka nitatoboa kupitia miji mama. Sina time ya kuteseka mimi.
Wewe ulisikia nikwambie? Yaani ule mtoto kama umeamua kuweka mkazo, endelea kuweka mkazo hivyo hivyo. Yule mtoto sio mtu kabisa. Yule mtoto shetani. Ninavyokuambia nitaka kuniua hivi hivi. Yaani kama nisingekuwa na ulinzi wa bibi na babu, mimi nakwambia ningekufa leo. Yaani ningekufa kabisa, yaani niko langu sio kama zima. Inabidi nikamuone dokta. Simtaki yule mtoto, mkatae.
Samundu kapatwa na nini?
Ah, Samundu wewe mzoee tu. Unajua kuna muda kama anaweuka hivi. Lakini achana naye mwanangu.
Huyu inabidi tumuwahi huyu. Ndio wanaanzaga hivi hivi wanaweuka, mwisho siku anakuwa chizi huyu. Eh?
Nakwambia achana naye kwa sababu ujue Samundu ni mtu ambaye anapenda sana kufuatilia habari za watu. Sasa hapo inawezekana kuna jambo kalifuatilia huko limemkuta. Ndio kama hivyo anaweuka weuka anahangaika.
Okay. Kama yupo kweli, maana tangia nifike hapa sijamuona.
Yaani kuhusu Kamu ni kama wewe tu. Wewe umefungiwa na mwenzako kule kapangishiwa kabisa na jimama jingine.
Safi. Sasa hapo huyo ndo kaua kabisa. Na ndio ilivyokuwa inatakiwa. Wewe ulikimbilia kuoa. Umeona sasa? Ungekuwa hujaoa na ungeanza kupangishiwa, lakini sasa hivi unahudumia familia. Sasa hapa inabidi nimtafute Kamu ili niongee naye vizuri, ilo jimama alilolipata kama itakuwa na rafiki yake, inabidi na mimi nikamatie. Nikienda kule naye, nikirudi huku naye pia. Kwa hiyo nakuwa nabadilika huku kule, na napiga huku na mia huku. Nikija huku inakuwa sio kinyonge. Huyo ndo mwanangu.
Kwa hiyo na wewe unaona kitu kizuri kabisa hiyo. Mwenzako kapangishiwa na wewe mwenyewe umefungiwa. Hebu wanangu, ifikie wakati sasa mchague sehemu moja ya kustay. Sio mara kwa huyu mara kwa huyu. Alafu hii mijimama hii, unajua wengine wanakuwa wameolewa mwanangu. Alafu waume zao wanakuwa na shaba. Muda wote unaweza kubabuliwa kichwa ikala kwako. Wewe kijana mwanangu. Kwa hiyo tuendelee kupambana mzee. Ah, basi fresh, mimi nilikuwa naingia mtaani kwangu hapa. Lakini vipi wewe, si upo lakini bado kitaani hapa?
Mimi bado nipo. Bado nipo kama siku mbili tatu hizi. Mpaka nionane na Kamu ndo nitaondoka.
Basi fresh.
Pamoja sana mwanangu.
Pamoja kaka.
Poa.
Baridi.
Sasa hapa inabidi nionane na Kamu ili anipe vizuri huu mchongo imekuwaje.